Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie fursa hii kukukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi chetu hiki cha Tuijenge Ndoa Yetu. Huu ukiwa ni mfululizo wetu wa 14, ni sehemu ya 14 ya mafunzo yetu haya, na mimi ninakuletea mafundisho haya ni mtumishi wako Peter Undole wa kanisa la Potters hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tunakuletea mafundisho haya kwa ajili ya kukujenga, kukuimarisha wewe ulio katika mahusiano hasa ya kindoa, lakini hata wale ambao wanatarajia kuingia katika mahusiano haya. Ni nyakati ambazo Mungu ametubebesha jukumu hili la kuhakikisha kwamba tunaachilia kile ambacho Mungu ameweka mioyoni mwetu kwa ajili ya kuponya mahusiano ya kindoa ambayo yeye mwenyewe kwa mapenzi yake ameturuhusu kuwa nayo. Sasa utakumbuka kwamba katika sehemu yetu ya 13 tulikuwa tunazungumzia uhuru wenye mipaka katika mahusiano. Ne? Na sehemu hii ya 14 itakuwa ni mwendelezo wa kile kile tulichozungumza katika ile sehemu ya 13, uhuru wenye mipaka katika mahusiano. Na mstari wetu ambao tunakwenda nao unatoka kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mle mstari wa 13. Anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Tumikianeni kwa upendo. Paulo anawaeleza Wagalatia kwamba wao waliitwa kutoka wapi? Waliitwa kutoka duniani kuingia katika Kristo. Kuingia katika Kristo. Waliitwa ili wapate kuwa huru. Lakini anawaambia uhuru huu mlionao katika Kristo isiwe sababu ya kuishi kiholela. Isiwe sababu ya kuishi kiholela. Lakini muutumie uhuru huu kutumikiana kwa upendo. Muutumie uhuru huu kujengana, kuimarishana. Na sisi watu ambao tuko kwenye mahusiano tumeitwa kutoka huko tulikokuwa, tumewekwa kwenye mahusiano. Sisi ni watu huru, tumewekwa kwenye mahusiano, tuwe huru, tufurahie huo uhuru. Lakini uhuru wetu ndani ya mahusiano lazima uwe na mipaka. Uhuru ambao hauna mipaka utatuharibia mahusiano. Uhuru ambao hauna mipaka utakufanya uishi irresponsibly, bila kuwa na discipline. Ndio maana hapa anasema kwamba mliitwa muwe huru, lakini msitumie uhuru wenu. Yaani uhuru wenu isiwe sababu ya kufanya mambo ya mwili, ya kufanya mambo ya ovyo. Maana yake unapofanya mambo ya ovyo au mambo ya mwilini ni kwamba ule uhuru wako umekosa nini? Umekosa mipaka. Kwa hiyo tunasema kwamba uhuru ulionao katika mahusiano lazima uwe na mipaka. Sasa basi, unaweza ukaona kabisa kwamba Mungu katika uumbaji wake amezingatia sana swala la mipaka. Swala la mipaka amelizingatia sana katika uumbaji wake, katika karibu kila kitu. Ukiangalia alipotengeneza bahari, Mungu aliwekea mipaka, bahari na mito aliwekea mipaka kwamba maji haya yatakwenda lakini hayatavuka mpaka huu. Sasa bahari inapokwenda ikavuka mpaka ambao Mungu ameuwekea, au mito ikajaa ikavuka ule mpaka, inakuwa ni hatari sana kwa maisha ya wengine. Kwa sababu nini? Maji yale yamevuka mipaka iliyowekewa. Lakini angalia wanyama wa porini hawa, Mungu amewawekea mipaka kwamba watakaa porini na hawatakuja kwenye makazi ya wanadamu. Wamewekewa mipaka, na siku ikitokea kwamba wamevuka mipaka yao, Inaleta taharuki kwenye maisha ya wanadamu. Nasikia tembo ameingia, sijui simba ametokea, kwa sababu wamevuka mpaka waliowekewa, wamevuka mpaka. Lakini angalia jua, angalia mwezi, Mungu ameviwekea mipaka kwamba wewe mwezi, Bwana wewe utakuwa usiku tu, na wewe jua utakuwa mchana. Kama jua likivuka mpaka na mwezi ukavuka mpaka, matokeo yake ni fujo, ni fujo. Kwa hiyo hata sisi kwenye mahusiano, ukubali hii au ukatae, lakini lazima tuwe na mahusiano, tuwe na uhuru katika mahusiano wenye mipaka. Uhuru ambao hauna mipaka utajikuta umepitiliza mpaka umekwenda kuharibu au kuangamiza au kuteketeza haki za mwingine, kwa sababu umeshindwa kuheshimu mipaka ya ule uhuru ulionao katika hayo mahusiano. Ndugu zangu, mipaka ni utaratibu wa Mungu kwa ajili ya kuleta usalama. Kwa ajili ya kuleta usalama. Mahusiano yoyote ambayo hayana mipaka, yana uhuru ambao usiokuwa na mipaka, ni mahusiano ambayo si salama. Si salama. Si salama. Uhuru wenye mipaka, kwa tafsiri nyepesi, ni uhuru ambao unakufanya uheshimu haki ya mtu mwingine. Kwa sababu uhuru usio na mipaka utakwenda na utafika mahali utaviolate, utavunja, utakiuka haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo uhuru ulionao kwenye mahusiano unakuwekea mipaka, manake unakuambia usiende zaidi hapa. Ukienda zaidi hapa katika uhuru ulionao utavunja haki za partner wako, utavunja haki za mwenzako. Kwa hiyo uhuru wenye mipaka, kazi ya mipaka ni kukuwekea nidhamu katika mahusiano ulionao, ni kukupa hali ya kujitawala kwamba naishia hapa, siwezi kwenda beyond. Uhuru huo wenye mipaka maana yake unakuwezesha kutambua na kuheshimu haki ya mtu mwingine. Unapokuwa na uhuru kwenye mahusiano usio na mipaka, yani wewe ni vigumu sana kutambua na kuheshimu haki ya mkeo au ya mumeo au ya watoto, hivyo kwa sababu uhuru wako unapitiliza, hauna mipaka. Kwa hiyo utamvunjia mtu heshima, utamkosea. Wewe unachojali ni uhuru ulionao. Ndio maana tunasema ili uwe na mahusiano yenye afya, mahusiano yenye tija, yenye kumpa Mungu heshima, lazima uhuru ulionao kwenye hayo mahusiano uwe na limitation, uwe na mipaka. Labda nikupe mfano tu mdogo kwamba una watu, angalia katika maisha yetu ya sasa, watu wanaomiliki simu wako kwenye mahusiano, wanamiliki simu. Utakuta mtu anaweka password kila mahali, sijui kwenye message, sijui kwenye nini, anaweka password. Unajiuliza sana kwa nini? Wako wanaoweka password wakiwa na nia njema tu, lakini wako wanaoweka password kwa sababu wanataka uhuru usio na mipaka katika kuongea na marafiki zao, katika kuchati na watu fulani fulani, na yale wanayochati kule ndani wanayajua wao wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu hataki kuingiliwa na mtu mwingine, aidha mke wake au mume wake, kwa hiyo anaweka zile password ili uhuru wake alionao yani uwe hauna mipaka, aweze kuzungumza anachotaka kule, aweze kusema anachotaka kule, na ndio maana ameweka hizo nini, ameweka hizo password. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kajiwekea hizo password, lakini anachozungumza kule ndani ambacho amekificha kwa partner wake, utakuta ni mazungumzo ambayo yanakiuka haki za mke wake. Labda kule anachati na ex girlfriend wake au sijui nani wake, mazungumzo ambayo kama mke wake angeaona, kama mume wake angeaona, yani yangeleta tafrani. Kwa hiyo ameweka password kwa sababu anataka uhuru usio na mipaka.
Uhuru usio na mipaka. Na ule uhuru usio na mipaka unakwenda unavunja haki ya mke wake au haki ya mume wake au haki ya partner wake, kwa sababu anayoyazungumza kule, mawasiliano anayoyafanya kule hayana mipaka, hayako screened. Lakini ungetoa zile password, maana yake unasema kwamba uhuru wangu wa kuchat una mipaka, kwa sababu mke wangu atakuja atakagua. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno au kuna vitu siwezi kuviandika au kuvisema kwa sababu uhuru wangu una mipaka. Mme wangu atakagua simu yangu, mke wangu atakagua simu yangu. Kwa sababu hiyo utakuwa una discipline, utakuwa una nidhamu, na kwa sababu hiyo mahusiano yanaweza kuimarika na kuwa na afya. Wengi leo hii mahusiano yamevurugika kwa sababu ya uhuru usio na mipaka walionao kwenye simu zao, kiasi kwamba wanaweza kuchati chochote, wanaweza kusema chochote huko na watu wengine. Matokeo yake wenzi wao wakija kuangalia wanaona hii hapana, imenivunjia heshima, imevunja haki yangu kama mke, imevunja haki yangu kama mume. Matokeo yake mahusiano yanavurugika. Ndio maana kwenye sehemu ile ya 13 tulisema kwamba lazima uwe na uhuru wenye mipaka katika matumizi ya simu, uwe na uhuru wenye mipaka katika maongezi yako, kwa maana nini unaongea, nini huongei, unaongea na nani, nani huongei naye, kwa sababu ile mipaka inakutengenezea wewe kujicontrol, inakupa wewe kujimiliki, inakupa wewe kuwa na discipline. Mahusiano yoyote ambayo hayana discipline hayawezi kuwa mahusiano, hayawezi. Na watu wanataka kuwa huru. Sasa uhuru uliopitiliza ni uhuru ambao haukupi nidhamu. Niliongea kwenye sehemu ya 13. Unataka tu kwenda kuangalia sijui ligi ya Uingereza saa 6 za usiku saa ngapi. Ni uhuru wako. Lakini kumbuka kwamba unapofanya hivyo pia unavunja uhuru wa mwenzako, unavunja haki za mwenzako. Yaani uhuru wako unavunja haki za mwenzako za kuwa na wewe masaa yale. Kwa sababu masaa ya saa 6 za usiku, saa 8 za usiku ni haki ya mkeo kuwa na wewe. Lakini kwa sababu wewe unajali zaidi uhuru wako bila kuzingatia mipaka, matokeo yako unakwenda una violate, unavunja haki za mke wako za kuwa na wewe. Matokeo yake mahusiano yanaharibika. Sasa lazima uchague kuwa na uhuru usio na mipaka au uhuru ulionao kuwekea mipaka ili uweze kulinda pia haki za partner wako. Haki za partner wako. Uhuru usio na mipaka ni uhuru ambao unakutengenezea mazingira ya ubinafsi sana, kwa maana unajiangalia wewe tu, hutaki kuangalia haki za partner wako. Sasa hakuna mahusiano yanayokwenda namna hiyo kwamba uwe huru bila kuwa na wajibu, haiwezekani. Lazima uwe huru, lakini pia uwe uwajibike. Na ili uweze kuwajibika au kutunza haki za mwenzako, lazima uhuru wako uwe na mipaka. Vijana wa siku hizi hamtaki kuwa na uhuru wenye mipaka. Nataka kuwaambia hivi, kama ndivyo hivyo, mahusiano hayo hayawezi kudumu. Hayawezi kudumu. Sasa juzi kwenye sehemu yetu ya 13 tulizungumza uhuru wenye mipaka katika ile hali ya kuwaza, uhuru wenye mipaka katika hali ya maongezi, tukazungumza hivyo. Lakini nataka nikuongezee vitu viwili vitatu leo kwamba uhuru lazima uwe na uhuru wenye mipaka katika matumizi ya mwili wako kwenye mahusiano ya kindoa. Kuna watu wameingia katika mahusiano ya kindoa alafu wanataka kuwa na uhuru usio na mipaka wa matumizi ya miili yao. Kwa maana kwamba atatumia mwili wake na mke wake, ataenda kutumia mwili wake na msichana mwingine kule kazini, ataenda kutumia mwili wake na mvulana mwingine huko walisoma naye. Kwa hiyo anataka kuwa na uhuru usio na mipaka juu ya matumizi ya mwili wake. Nataka kukwambia hivi, Mwili wako, matumizi ya mwili wako lazima yawe na uhuru wenye mipaka, kwa maana Biblia inasema hawa watu walioungana, mtu mume na mtu mke, hawatakuwa watu wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Huo ni mpaka tayari. Manake hauruhusiwi mwili mwingine wa tatu kuingia hapa, hauruhusiwi mwili mwingine wa nne kuingia hapa. Hiyo ni mipaka ambayo Mungu ameshaiweka kwamba ninyi wawili, nyinyi ni mwili mmoja. Huo ni mpaka. Msiingize tena mkaleta miili mingine ya tatu na ya nne na ya tano. Kwa hiyo matumizi ya miili yenu, matumizi ya miili yenu yamewekewa mpaka, na mkivunja hiyo mipaka, mjue mmeharibu mahusiano yenu. Mmeharibu mahusiano yenu. Mmeharibu mahusiano yenu. Kwa hiyo usije ukaruhusu kuwa na uhuru usio na mipaka kwa habari ya matumizi ya mwili wako, wewe kama baba, wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke. Hapana, lazima matumizi ya mwili wako yawe na mipaka, kwamba umekuwa confined kwa mkeo. Ndio maana anasema ndoa ni kitu kitakatifu, holy matrimony, kwamba mwili wako wewe au wewe ni special kwa matumizi ya mke wako tu, na mke wako ni special kwa matumizi yako wewe tu, na si vinginevyo. Mkivunja mipaka hiyo, mkavunja, mkaenda beyond, muwe na uhakika hayo mahusiano hayapo, yameshakufa. Lakini uhuru mwingine ni uhuru wa kutumia vitu mlivyo navyo, iwe gari, iwe pesa. Lazima kuwe na uhuru wenye mipaka wa kutumia vitu mlivyo navyo. Kama vitu mlivyo navyo mnavitumia kwa uhuru usio na mipaka, ni shida. Mtu mwingine alikuwa analalamika akasema, tunalo gari lakini mume wangu hana mipaka katika matumizi ya gari, kwamba nani anapanda kwenye hilo gari, nani hapandi. Utakuta tu wamejaa wasichana humo, wanazunguka tu huko mjini. Ukimuuliza anakwambia tu ni marafiki zangu, ni nani. Kwa hiyo yule mama ilikuwa inampa shida kwamba matumizi ya gari hayana nini, yani uhuru wa matumizi yale hauna mipaka. Mwanamke anapandisha tu watu mle, ukimuuliza maelezo yenyewe hajitoshelezi. Umeona? Kwa hiyo lazima hivi vitu tunavyovimiliki tunataka au hatutaki. Sasa sisemi kwamba gari lenu wasipande watu, hapana, hapana. Lakini msipokuwa makini, huo uhuru wa matumizi ya iko choo. Mtu anaweza kusema tu kwamba pesa ni ya kwangu, mshahara ni wa kwangu, sihitaji mtu kunihoji, natumia vile ninavyotaka. Lakini maadamu umeingia kwenye mahusiano, lazima uhuru ulionao katika matumizi ya fedha yako lazima uwe na mipaka. Vinginevyo hiyo fedha inaweza ikawa sababu ya kuvuruga mahusiano mlionayo, kwa sababu itakuwa na matumizi yasiyo na nidhamu, yasiyo na nidhamu. Umepokea mshahara, umepita wiki, mwezi, pesa hakuna. Ukiulizwa kwamba umefanyia nini, huna maelezo yanayojitosheleza. Huna maelezo yanayojitosheleza. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na uhuru usiokuwa na mipaka katika matumizi ya fedha ulionayo. Nataka kukwambia hivi, kama unayapenda mahusiano yako na umedhamiria kwa dhati, lazima uwe na uhuru wa matumizi ya fedha ulizonazo katika mahusiano yenu. Usizungumze mambo ya kijeuri tu ambayo hayana tija, kwamba pesa si ya kwangu, nimefanya kazi mimi, unataka kujua nini? Hapana, ungetaka hivyo ungekaa mwenyewe huko mwenyewe. Lakini maadamu umekuja kwenye mahusiano, lazima ufahamu ya kwamba uhuru ulionao katika matumizi ya hizo fedha, hata kama wewe ndio umeitafuta, lazima uwe na mipaka ili kudumisha mahusiano.